Mimi na shida ya kuwashwa sehemu za siri mpaka nitoke vidonda, mpaka kutembea inakuwa ni shida. Hospitali nikienda shida bado iko pale pale, niko nayo. Nifanyaje Magige? Ameuliza swali hapo.
Nadhani ni kitu ambacho nimekigusia hapo awali, lakini nitarudia tena. Hali kama ya huyo mama sio yeye tu, bali inawasumbua kina mama wengi sana. Sasa utapata kwamba hali kama hiyo itakuwa ni infection ambayo imegeuka kuwa ni chronic, na inapokuwa ni chronic, ndio maana hata yeye mwenyewe ametoa ushuhuda hapo kwamba kila anapokwenda hospitalini anatibiwa, lakini bado tatizo linakuwa liko pale pale. Hali kama hii inapogeuka kuwa ni chronic, basi huwa ni vizuri ipate tiba mwafaka. Na pia basi kumbuka, labda yeye anaweza kuwa anajitibu yeye peke yake na ili hali ana mume pale nyumbani, na maswala kama haya huwa ni maswala ya maambukizi, ya kuambukizana. Kwa hivyo hali kama hiyo, ningemshauri kwamba achukuane yeye na mume wake wote waweze kwenda kupimwa, na ikipatikana wote basi wana tatizo wapate tiba wote pamoja, kwa sababu gonjwa kama hili iwapo kama linawaathiri nyinyi yote na anayepata matibabu ni mmoja tu, inakuwa ni kama na kucheza tu pasipokuwa na wasili wote katika matibabu yako.
Kuna bingwa pia hapa anauliza anasema, na huku kutokwa na upele kwenye kichwa cha tochi, naomba kama kuna dawa huyu daktari anaweza nielekeza dawa nikanunue, ama kama anazo aniseme ni wapi. Anasema za hospitali hazinisaidii. Hajasema ni nani huyu. Anasema
Kwanza kabisa alivyosema kwamba ni kichwa cha
upele kwenye kichwa cha tochi.
aha, ni kweli, ni kweli sawa.
Unajua vitu zingine si lazima uweke bado mapema.
Basi sasa ni kweli kabisa hapo mimi nimempata. Kitu ambacho ningeweza kumshauri, kwanza inaonekana kwamba ni kitu labda kimekuwa kinamsumbua kwa muda, na kama kimekuwa kinamsumbua kwa muda, basi inamaanisha kwamba anahitaji kipimo. Ni hatari sana kununua dawa zinazouzwa barabarani. Ni hatari kununua dawa zinazouzwa kiholela kwenye masoko. Ni hatari kununua dawa zinazouzwa kwenye mabasi kiholela holela. Sio swala tu la kuambiwa kwamba nenda kanunue dawa fulani, maanake hata mimi nikimwambia nenda kanunue dawa fulani, nitajua huo upele ni upele ambao umesababishwa na nini. Kwa hivyo kupitia katika maabara ama laboratory ni muhimu sana.
Okay. Anthony Chuma kutoka Jaribuni, madhara mengine ya family planning daktari, mwanamke anapata mimba then inatoka au ana miskari. Kila akipata mimba inatoka kila mara. Naomba daktari utufafanulie zaidi jambo hili, ninateseka.
Tatizo kama hili nadhani nimelizungumzia hapo awali. Kila anaposhika mimba, mimba inaharibika. Lazima kuna tatizo, na tatizo litaweza kujulikana tu iwapo kama utafika mbele ya daktari, upitie katika vipimo, ijulikane hasa tatizo ni gani. Unajua, hali kama hii imewafanya watu wengi sana, hasa mkoani Pwani hapa, mpaka kuingiwa na imani ya uchawi, imani ya urogi, kwamba mke wangu anarogwa, kila akishika mimba, mimba inaharibika, kwa sababu kuna paka ya jirani pale inapita mlangoni kwake, basi yeye anajua kwamba basi ehe, ndio haya, lakini sivyo.
Kweli.
Wanakuwa ni wa kwanza kutafuta suluhu wakati mtoto anapokuwa amechelewa kupatikana katika ndoa. Lakini wanaume huwa tunakuwa tunajivuta sana, na kujivuta kwenyewe unaweza pata kwamba mwanaume ameishi na mke labda kwa mwaka mmoja, miwili mpaka mitatu, anaanza kumpatia lawama kwamba wewe huzai, anamwacha, anaoa mwingine pasipo kufanyiwa kipimo. Kumbuka kwamba amemwacha huyu mke wake bila yeye mwenyewe kujijua hali yake kama yuko sawa au vipi. Na tatizo kubwa ambalo linafanya wanaume mpaka wanajikuta katika hali ya sintofahamu ni kwa sababu wengi wetu pia tunashindwa kutofautisha baina ya impotence na infertility, yaani upungufu wa nguvu za kiume na upungufu wa mbegu za uzazi.
Okay.
Nadhani umenipata mpaka hapo. Sasa unapata kwamba mwanaume kwa sababu yeye ana uwezo wa kupiga magoli vizuri pale nyumbani, amini automatically kwamba yeye hana shida.
Nimekupata. Hana shida.
Na hata ukimuuliza anasema bana, mimi niko sawa, mimi napiga vizuri. Ndio, unaweza kuwa unapiga vizuri lakini una shoot blank. Kwa hivyo kule inakuwa ni offside kwamba wewe unapiga vizuri lakini magoli yako yote ni offside yani.
Inakuwa ni offside. Ni offside. Haya.
Na kama hiyo ipo, basi fikeni mbele ya daktari. Kama nilivyosema hapa Makini Herbal Clinic tuna laboratory ambayo iko very well equipped, na wagonjwa wote ambao wanaotufikia wakiwa na matatizo kama hayo huwa tunaweza kuwapitisha katika laboratory yetu na wanaweza kupata vipimo kisha baadaye kupata matibabu. Labda naweza nikasema tu kwamba kwa wale wote ambao wanaonisikiliza kwa wakati huu na wangependa kupata huduma zangu, Aro Plaza karibu na Gulshan Hoteli. Tuseme kwa mtu ambaye anatoka nje ya Mombasa Akifika katika eneo la Mwembe Tayari, akichukua mtu wa tuktuk na akimwambia amlete Makini Herbal Clinic, basi atamfikisha mpaka mlangoni kwangu. Kwa nambari za simu nambari ya Safaricom ni 0722 522 994, 0722 522 994. Nambari ya Airtel ni 0733 522 994, 0733 522 994. Karibuni sana.
Alright. Haya, pengine tupate simu moja ya mwisho hapa kabla ya kumruhusu daktari atoke pa 0723989989. Haya, huku hakuna wenyewe. Pengine la mwisho daktari, kabla ya kwenda.
Kwa hivyo sasa, ni kama vile ambavyo nilivyosema, ni wakati unaponunua dawa kama hiyo, inakuwa ni unahatarisha maisha yako, kwa sababu huelewi ni dawa ambayo, yani ni dawa ambayo haijapitia katika government chemist ili kusudi kuwa fit for human consumption.
Okay.
Naam.
Haya, asante sana Daktari Isaac Magige. Ni muda tu, lakini tungezungumzia pia swala kwa wanaume. Tumelenga tu wa mama, tumelenga kwa mama tu, lakini siku nyingine tutapata muda na tutakuja tulivalie njuga swala hili, tuangalie saa pia wazee. Na amesema kwamba nambari zake za simu ni 0722 522.